News on FGA TV. First, let's recap news headlines. Form 5 and Form 6 students at Fountain Gate High School, Dodoma begin CAT 1 examinations. Fountain Gate Academy Tabata launches Parents Teachers Academic Review Initiative. And in sports and entertainment, Fountain Gate Manyara invests in world-class sports facilities. Welcome to 30 minutes of news, information and events happening inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Form 5 and Form 6 students at Fountain Gate High School, Dodoma begin CAT 1 examinations. Our reporter has more details.
Hello everyone, welcome to Fountain Gate Dodoma High School News. I'm Juliet Mago. Well, this week, the Form 5 and Form 6 students have just begun with their first continuous assessment test 1, commonly known as CAT 1.
The examinations are being conducted in a calm and well-organized environment as students continue to demonstrate commitment and academic discipline. Let's take a closer look.
This week marks the beginning of the first CAT 1 examinations. How far has the process been till now?
The process in general have gone well. Until now, there is no problem, no challenges. We are now well.
Okay, and what advice would you like to give the Form 5 and Form 6 students during this period of examinations?
It's just to add the efforts. It's just to add the efforts in order to make a good performance and to be a forefront. The hard efforts, you must study so hard, so hard, because the exams are not easy.
How do you make sure they're doing well in the examinations?
We make sure that through some various inspections.
Yes.
Yes, we inspect them before attempting their exams to make sure that everyone attempt with his efforts.
Okay, and what expertise are in the school other than knowledge?
Other than knowledge?
Yes.
Okay, our expectations, we expected not below the average. We expect for that, yes. To score beyond the average, find the average.
Okay, thank you very much.
Not below, at least every student to score above 60.
As teachers oversee the smooth administration of the examinations, students are also embracing the challenge with confidence and determination. We spoke to one of the candidates to hear about the examination experience from a student's perspective.
How has your CAT 1 examination experience been so far?
It's been great. I've been well prepared and I prayed a lot.
And how do you prepare yourself for the next examination?
I plan to study harder and revise more and focus more.
Okay, and what method do you use during your studies so that you can have things in your mind?
Read, revise, pray a lot, and revise more.
What motivates you to get good grades here at Fountain Gate Dodoma High School?
The idea of my future and career.
The school community remains optimistic that the knowledge, preparation, and hard work invested by the students will be reflected in their performance. We wish all Form 5 and Form 6 students the very best as they continue with their CAT 1 examinations.
Reporting from Fountain Gate Dodoma High School, I'm Juliet Mago, FGA TV.
Thank you so much, our reporter, for the information. Fountain Gate Tabata launches Parent Teachers Academic Review Initiative. Our reporter has more details.
Fountain Gate Academy Tabata has introduced a new initiative that brings parents and teachers together at the end or beginning of every month to discuss pupils' academic progress. The initiative aims to strengthen collaboration between the school and parents in monitoring pupils' academic performance and character development. FGA TV spoke with the school's academic teacher, Aaron Helmas, who explains the reasons behind the introduction of this program.
Shule ya Fountain Gate imetenga siku moja kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuwepo kwa mazungumzo kati ya wazazi pamoja na mwalimu wa darasa husika. Tunaita Teacher Parents Consultation Day. Lengo mahususi hasa, kwanza kama unavyofahamu, ni kwamba tunakuwa na watoto tofauti, lakini wana vipaji tofauti, wana namna tofauti za kufanya mambo. Kuna mtoto ambaye labda akiingia darasani ana uwezo wa kujisimamia na kufanya kazi zake vizuri, akaenda vizuri. Lakini kuna mtoto mwingine anahitaji usimamizi wa karibu kusudi afanye kazi zake. Lakini tuna watoto wengine ambao wakati mwingine Kuna wakati anaenda vizuri na kuna wakati unakuta anakuwa na fluctuation. Kwa hiyo kwa kuyatambua haya yote tunadumisha mashirikiano kati ya wazazi pamoja na walimu kwa kuwa na siku maalum ambapo wazazi wanakuja shuleni, wanakagua madaftari ya watoto, wanaangalia sehemu zenye changamoto, sehemu ambazo labda zinahitaji kufanyiwa kazi. Pamoja nayo lakini bado tunajadili ishu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mtoto katika hiyo siku. Wanakuja ofisini kwa ajili ya majadiliano, conversations kuhusu ishu mbalimbali za shule na maendeleo ya shule. Wakiwa na concern, wakiwa na ushauri unapokelewa siku hiyo. Lakini ni siku muhimu kwa maana ya unajua wazazi pia ni sehemu muhimu kwa maendeleo ya shule. Kwa wanapata room pia ya kushiriki, tunaishirikisha jamii, tunapata mchango wao haswa kwa maendeleo ya shule, kwa sababu tunaamini kwamba mzazi ni mdau namba moja katika elimu baada ya shule pamoja na walimu na wanafunzi. Basi mzazi ana nafasi ya pekee katika maendeleo ya shule husika. Kwa hiyo ni muhimu sana tunawashirikisha kwenye hiyo siku, tunachukua maoni yao, tunawakaribisha, na nadhani ni siku rasmi kwa ajili hiyo. Kwa kawaida muda wa consultation inakuwa ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9. Tunaamini mzazi yote hata yule ambaye angekuwa na jambo la kufanya hapo katikati basi ameshalifanya na amepata nafasi. Kwa hiyo kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 9 pale basi mzazi atenge muda afike shuleni kwa ajili hiyo.
Reporting live at Fountain Gate Academy, I am your host, Luis Fernandez Pereira for FGA TV.
I love my school, yo. I love my school, yo.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu. Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Teamwork drives academic excellence at Fountain Gate Maureen School. Our reporter has more information.
Speaking to FGA TV, the head of Fountain Gate Maureen Moral School, Madam Aliziki Abdallah, said that collaboration and active involvement between the school leadership and teachers are among the key strategies used to ensure students achieve outstanding academic performance and overall development.
Kwa majina ninaitwa Aliziki Abbas Abdalla, ni mkuu wa shule ya Fountain Gate Academy Maureen Memorial Daycare. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana wale ambao wanatamani kujiunga na shule yetu. Shule yetu inadili na malezi ya watoto wadogo kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 5. Nipende tu kuwataarifu kwamba shule yetu ina malezi mazuri sana, ina mazingira mazuri kwa watoto, lakini pia ukiangalia menyu ya chakula ni rafiki sana kwa watoto. Wanalishwa vizuri, wanahudumiwa vizuri, wanasafishwa vizuri, na pia ni mazingira salama kwa ajili ya mtoto wako. Nichukue nafasi hii kukuambia kwamba hutojutia Kuichagua Fountain Gate Academy Morinyi Memorial School.
She further notes that school takes pride in its diverse achievements, including students' ability to read, write, and use English as the primary language of communication within the school. According to her, this approach helps build a strong academic foundation while enhancing student communication skills and confidence.
Sisi mara nyingi kwanza kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba, tumejiwekea utaratibu wa kukutana mwisho wa siku, yani vile vipindi vinavyokuwa vinaisha na pindi watoto wanapokuwa wanaondoka, huwa tunakutana kwa ajili ya kupeana feedback, ni mambo gani yameendelea darasani na tufanye nini kesho kuhakikisha kama kuna changamoto iliyotokea wakati wa masomo haijirudii tena. Tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu imebase sana kwenye uongeaji wa Kiingereza. Kuna watoto ambao wamekuja hawawezi kutamka hata neno, lakini wamefika shuleni wameimprove, sasa hivi wanaweza kuongea. Wengine wapo wamekuja hawawezi kuongea hata neno moja la Kiingereza, lakini sasa hivi wanaweza kuflow kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tumepokea watoto ambao wamekuja hawawezi kusoma, hawawezi kuandika, lakini mpaka sasa hivi watoto wanaweza kusoma, wana miandiko mizuri. So ninajivunia kusema kwamba nimepokea watoto ambao kuna kitu kilikuwa hakimo ndani yao. Walikuwa hawawezi kuandika, walikuwa hawawezi kusoma, walikuwa hawawezi kuongea Kiingereza, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea wanaweza kuongea Kiingereza vizuri, wanaweza kusoma, wanaweza kuandika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ninajivunia.
Reporting from Fountain Gate, Morogoro, my name is Evergrace Isaiah Momba from FGA TV.
Thank you so much, our reporter, for the information. Fountain Gate School at Dodoma promotes religious freedom and student discipline. Let's meet our reporter for more inspiring story.
Although Fountain Gate Schools is not a faith-based institution, the school provides students with dedicated time to play and practice their religion freely. School leaders believe that respecting every student's faith contributes to discipline, good character, and peaceful coexistence.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni wawakilishi wa Kanisa Katoliki. Tumekuja hapa shule ya Fountain Gate ambapo tuna vipindi hivi, tunakuja kusali pamoja na watoto wetu ambao tunawafundisha dini ya Kanisa Katoliki. Hivyo basi ni siku maalum mahususi ambayo imepangwa kwa ajili ya kwamba ni siku ya dini mashuleni, na leo tumepata nafasi ya pekee kwa ajili ya kusali, kupata ibada ya misa takatifu ndani ya shule hii ya Fountain Gate. Hivyo tunamshukuru Mungu hasa kwa kufunga muhula uliokuwa mwezi wa 6, na sasa tunafungua muhula kwa kuomba neema za Mungu na baraka zake kupitia misa takatifu. Tunasema asante pia kwa uongozi wa shule kutupa nafasi hii.
Students from both the Christian and Muslim communities say that they appreciate the school's commitment to religious freedom, adding that it allows them to strengthen their faith while remaining focused on their studies.
Hi, Assalamu alaikum. My name is Minza. I am here to tell you that we are going today to mosque. We are going to mosque. Thank you, Fountain Gate, for giving us time for going to mosque. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Jolene Joseph, niko kidato cha tatu. Tunashukuru sana Fountain Gate kwa kutuandalia vipindi vya dini, tunaweza tukasali muda huu Ijumaa. Asante.
We usually here today is Friday. I'm a Roman Catholic also. We usually have a mass in this school every Friday. We thank our Fountain Gate Academy for giving us this mass every day.
By embracing religious diversity and providing equal opportunities, Fountain Gate School continues to promote moral values, unity, and academic excellence among its students. My name is Ablomovic Raphael Alon from Fountain Gate Academy, Dodoma.
FGA TV viewer, let's get a short commercial break. Sport and entertainment news follows next.
Uongozi wa shule ya Ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.
Fountain Gate Manyara invests in world-class sports facilities. Our reporter has more details.
Speaking about the ground, Chief Supervision Mr. Mrina starting by opportunities from the ground are being utilized by various students and staffs.
We are going to have a notion on football pitch in Manyara. This is the pitch of which will be used in training kids soccer. People should be playing every time and having tournaments. Our team will be practicing here. Let it be Fountain Gate Football Senior, Fountain Gate Princess Football Club, and any kind of club that will be coming in Manyara. They will be having a good pitch for training because we don't have any kind of training pitches. But this is the one which will be coming, and we want it to be of very high quality. So that it can be of high quality, we have a bit of schedule that we are going to have through. First, weeding. We are going to have weeding and thorough weeding so that at least we may have this lawn grass to be in its quality. It won't be mixed up with other reeds. It will be the only one. And weeding is not like weeding the farm. Weeding the pitch is something a bit hard, of which it uses knives and other devices so that at least we cannot spoil our lawn grass. We just pluck or uproot out the unwanted reeds, or we call them weeds, so that the pitch can be neat and clean. Other thing that we are going to have here, it's watering. Watering, it will be of two types: watering clean water and watering the water that contains a bit of pesticides and manure. But we are going to focus on having this called organic manure, so that at least we may not spoil our land and plus our lawn grass. Another thing that we'll be having here, it's mowing. Mowing, it's cutting the grass or this lawn grass to be in a uniform form and to be in a level that everybody can play and the ball can move.
This has started already. Some places will be seen that they've been mowed, and we are planning to have a mowing machine, modern one, that uses electricity. Soon it will be here. But for the meantime, we are still having other staffs that can assist us to cater through this mowing. After mowing, we will be engage ourselves in other activities that will be giving us good pitch. And those activities are like shaping the edges of the pitch, having our drawings clear. Of course, we had done them earlier, but we will be repeating because mowing erases everything. So after mowing, we will be again demarcating it and marking it. So please welcome to Fountain Manyara. Our pitch is of high quality. Thank you.
In front of you, it is the ground of FGA Manyara Pitch. My name is Glory Manuel from FGA News.
That's all from Sport and Entertainment News. Let's quickly recap today's top stories. Form 5 and Form 6 students at Fountain Gate High School, Dodoma begin Cat 1 examinations. Fountain Gate Academy Tabata launches Parents Teachers Academic Review Initiative. And in Sports and Entertainment, Fountain Gate Manyara invests in world-class sports facilities. Thank you for staying with us from the beginning to the end. On behalf of the entire FGA News team, I am Faraja Daniel. Goodbye and see you next time only on FGA TV.